Lakini jambo jingine au hatua nyingine tunaipata katika kitabu cha Marko 14 kuanzia 33, anasema akamtoa Petro na Yakobo na Yohana pamoja naye, akaanza kufadhaika sana na kuhangaika, akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akiomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imuepuke. Bwana Yesu asifiwe. Tunachojifunza kingine hapa ni una hisia au msukumo gani katika maisha yako? Una hisia au msukumo gani? Tunamuona Bwana Yesu wakati yuko kule Getsemane, anaona roho ya mauti inamtafuta. Kwa hiyo akawa anapenda kujua kwa nini hali inajisikia. Hii hali ni kweli ni shetani analeta mashambulizi au ni wakati umefika? Kwa hiyo ilibidi aende na atafute kampani ya wanafunzi wake, aende akaombe nao kule ili kuona kwamba kuna shida. Akaanguka kifudifudi akiomba. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiulize katika maisha yako kwamba lini umeanguka kifudifudi kwa matatizo yako? Lini umeanguka kifudifudi? Jiulize tu katika maisha yako ambayo yamekulemea mambo mbalimbali. Lini umeanguka kifudifudi? Bwana wako Yesu Kristo ameanguka kifudifudi kwa sababu ya changamoto aliyokuwa anakabiliana nayo, kwamba niepushe, niepushe, yani anaona hali nzito mbele yake. Tumekuwa na tabia ya kutokupenda kupiga magoti kwa muda mrefu. Tubadilike, kwa sababu kupiga magoti ni hatua ya unyenyekevu ya viwango vya juu ambayo mpaka Yesu aliifanya, labda unapokuwa tu unaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana hatujaelewa hicho kitu. Kuna saa unatakiwa upige magoti, na ukigundua kwamba, ili ugundue kwamba una muda mrefu, piga magoti uone utakavyoumwa magoti. Yaani utafikiri kama zile adhabu za shuleni zile. Huwezi kuomba cha maana kwa sababu magoti yako tayari hayajafanya hiyo kazi, ilikuwa kama adhabu. Unatakiwa ufike mahali ufanye mazoea mpaka uone kuna sugu, kama tunavyopiga gitaa. Gitaa ukipiga hatua za mwanzo, kwa sababu unaminya kidole hivi mpaka sauti itoke. Kwa mara ya kwanza ukiminya haitoki, unaminya mpaka panakatika vidole. Vidole vikishakatika vinakuwa na sugu. Baada ya sugu sasa unapiga kawaida. Ile sugu unatokea sugu kabisa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili ugundue kabisa kwamba tuna muda mrefu hatupige magoti wala kusujudu, utaona kabisa kwamba hatusujudu, hatupigi magoti. Kwa matokeo yake tunaomba mara nyingi sana katika hali ambayo ni ya kimazoea mazoea. Kwa hiyo unahisi au una msukumo gani? Unasukumwa na, yani huko ndani yako una msukumo gani katika maisha yako? Nataka nikwambie hivyo vitu kwa sababu msukumo wako ndio unaosababisha uombe hicho kitu sana na uulize wengi kwamba hivi mimi nitatokaje kwenye hali hii? Na kama Bwana wetu Yesu anafika mahali anaanguka kifudifudi, Bwana wa mabwana anaomba ikiwezekana saa hii niepuke. Wewe umechoshwa na matatizo yako kiasi gani? Kwa hiyo pamoja na kwamba hatuna pesa, hatuna hiki, wakati mwingine hatujaanguka kifudifudi. Hatujafika mahali ambako panaonyesha kwamba tuna huzuni nyingi kiasi cha kufa, kwamba Mungu, haiwezekani haya yawe maisha yangu. Haiwezekani mimi niwe mtu sijui hata kesho itakuweje. Haiwezekani. Lazima tufike mahali pa namna hiyo. Na watu wengi hatujagundua hiyo. Ndio mimi siri yangu kubwa. Nikishakutana na changamoto, badala ya kutafuta mtu ni mkope, mimi nakimbilia kwa Mungu kwamba anakwenda kufanya kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona ni kitu rahisi tu kwamba nikachukua mkopo mahali, lakini pia si vibaya, lakini umeenda kwenye magoti kwanza, ukaona kwamba option hiyo imeshindikana, mpaka unasema sasa hakuna namna. Sasa kwa sababu mtoto anatakiwa aondoke kesho, basi hakuna namna. Lakini hata hatua ya kusujudu kumtafuta Mungu hatufanyi. Lakini Mungu angeweza kutufungulia njia ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine natoka kwenye maombi, maana nimeizima simu yangu siku kadhaa, nashangaa mtu alikuwa ananitafuta, au nashangaa nimeingiziwa kiasi fulani, na nashangaa kuna fursa ya kuitwa mahali fulani. Kwa sababu mara nyingi mimi siombi tu pesa, naomba kazi zenye pesa. Kwa hiyo unashangaa naitwa ghafla, natoka kwenye maombi na bwana, kwa tunakutafuta. Lakini hawakunitafuta hivi hivi, ni kwa sababu ya maombi. Amen. Sasa hebu jiulize msukumo wako. Una msukumo wa nini? Unapenda nini? Kitu gani kinakusukuma? Kama ambavyo mtu amezoea labda lazima anywe soda, lazima anywe hivi. Una msukumo gani katika maisha yako na umechoshwa na kitu gani ambacho unafanya kama Bwana Yesu alivyofanya?